Unahisi ni kwa nini inakuwa ngumu kwa wananchi wa Tanzania kutojua katiba? Wengi hawajui hata inafananaje, hawaisomi. Unahisi kinachopelekea hilo swala ni nini?
Ni serikali kutoitoa wazi. Serikali ingekuwa inaiandaa ile katiba, watu wanaianza kuisoma hata shuleni, kwenye shule tunaisoma huko, isingekuwa changamoto, kwa sababu serikali yenyewe imeificha katiba.
Na unahisi ni swala la makusudi?
La serikali? Sijui ni makusudi, sijui ni wenyewe kutojua, kwa sababu sijajua kwa nini wenyewe unaificha katiba. Kwa sababu Tanzania hatuijui katiba, hatuisomi. Na wanaoisoma ni wale ambao watu wenye elimu zao, ambao anaifuatilia katiba lazima aifuatilie kwenye maktaba huko, aifuate aisome. Lakini tulio wengi wa Tanzania hatuijui katiba. Mshoro vizuri. Leo mnakuja kwetu kutuomba katiba, maoni. Haya, tunakuja kujadilije katiba ambayo hatuijui? Mshoro vizuri. Ndio hilo ndio changamoto. Lakini katiba tungekuwa katiba tunahitaji mpya. Hii imezeeka tulionayo. Tunahitaji katiba mpya. Mshoro vizuri. Katiba
Ukisema imezeeka ni kwamba katiba imezeeka kitabu au yale yaliyomo mule?
yale yaliyomo ya maandishi.
Okay.
Yaliyomo ni ya kuboreshwa. Katiba iboreshwe.
Kwa mfano ukipewa nafasi ya kuwa miongoni mwa wale watakaoboresha katiba, ni kitu gani exactly ambacho utatamani kifanyiwe mabadiliko?
Mimi kwa katiba, mimi kwa uelewa wangu, kwanza sisi wa Tanzania ambao tunawaweka viongozi madarakani, hatuna mamlaka ya kuwaondoa tunaowaweka madarakani.
Lakini katiba imetupa mamlaka.
Katiba imetupa mamlaka, lakini sisi hatuna mamlaka ya kuwaondoa. Kwa mfano, leo tunamchagua mbunge, tunamchagua diwani, kwanza hao wa kwetu ambao tuko nao karibu. Leo mimi nikishamchagua mbunge miaka 5, akikosea kwenye jimbo langu sina uwezo wa kumtoa akishachaguliwa. Tunasubiri miaka 5. Katiba tunayokuja labda tunayoiomba tupewe mamlaka sisi, ili mbunge akikosea kabla ya miaka 5 haijafika, sisi wananchi tufanye maamuzi, tusubiri miaka 5. Hivyo hivyo kwa diwani. Diwani tusubiri miaka 5 inayokuja. Sisi wenyewe tunaomchagua tukiona hajatufanyia mambo ndani ya kata yetu, ya jimbo letu, tumuondoe kabla ya miaka 5. Umeshaelewa vizuri? Leo hii tunamchagua mwenyekiti wa mtaa, tunapiga foleni kabisa. Leo mwenyekiti hatuna mamlaka ya kumuondoa. Sasa hiyo katiba ina mamlaka gani na sisi? Mwenyekiti tukiona amekosea tumuondoe sisi. Lakini mwenyekiti akishachaguliwa tuna mamlaka tena wananchi. Tapiga kelele tu mpaka kwenye uchaguzi. Umeshaelewa vizuri? Ndio hilo. Umeshaelewa vizuri? Mimi tunachokiomba serikali, katiba ianze tuanze kuisoma kwenye mashule, ili wanafunzi waanze kuielewa katiba, waanze kuielewa nchi yao inaendaje, wajue hiki kinaendaje, hiki kinaendaje, hiki. Hata na sisi tungeisoma kwenye shule tusingekuwa na shida ya katiba. Lakini leo ukiulizwa kifungu hiki, kifungu hiki, kifungu hiki, hatuna uelewa wote. Leo tunaletewa katiba mpya. Ipi? Leo ndio tunaanza, unasikia bwana, wewe unaielewa katiba? Unaijua? Iliyopo unaijua? Umeona tunaanza mabishano hayo. Haya, wewe unaidai katiba mpya. Ya zamani unaijua?